Mamlaka tumeweka miongozo ya namna ambavyo wanufaika wa bima wanaweza wakapata fidia, na kwa kuanzia kama mamlaka tumeweka mwongozo wa manufaa kwa mtu wa tatu, kwa maana kwamba yule ambaye anapata shida basi aweze kufuata utaratibu. Au utaratibu uliopo ni kwamba ni lazima kesi kama hizo zithibitishwe kwanza na polisi, na tumeona kumekuwa na changamoto kubwa ya malalamiko ya muda ambao unatumika na mwisho mtu anakosa haki yake. Kwa hiyo kupitia miongozo sisi kama mamlaka kwa kweli tunaendelea kutoa elimu kwa umma ni utaratibu gani wa kuzingatiwa ili mwisho wa siku basi mtu aweze kupata stahiki yake kwa muda uliowekwa na mamlaka. Labda la msingi tu ni kwamba kwa kuwa sote tunaelewa umuhimu wa bima, basi tuwahimize wananchi kupitia njia mbalimbali. Tunaona kama vile kwa mfano hivi sasa serikali imeanza kutekeleza sheria ya bima ya afya kwa mfano, basi watu waweze kutumia fursa hiyo ili kujikinga na majanga yanaweza kujitokeza kupitia masuala ya afya na changamoto za kiafya. Lakini kwa maana ya aina nyingine za bima, sisi kama mamlaka tutaendelea kutoa mwongozo wa namna ambavyo wananchi wanatakiwa kuzingatia ili kuweza kupata stahiki yao na kuongeza imani ya wananchi katika soko la bima.